Kweli changamoto ni kubwa, kwa sababu wateja wengi hawawezi kulia nje kutokana na mazingira, vumbi inakuwa lingi, watu wanashindwa kula kwa raha. Tunapata shida kwa kweli, hatuwezi, yani wateja kweli wanakimbia, tunapata changamoto kubwa sana.
Kubwa, madhara ni makubwa sana kwa sababu wateja nao hawaji, wameshakimbia kwamba tuwezi kula vyakula nje kiafya. Kwa hiyo tumepata madhara makubwa. Hata hivi na watoto tunasomesha, wengine wako vidato vya tano, wengine form 4 huko, wengine shule ya msingi.
Sisi ni wadau wa Ileje, tunapenda Ileje ipate mapato na tunapenda kwa sababu Ileje ikiendelea wananchi wameendelea. Kwa hiyo tusingepingana na maamuzi ya maendeleo, tungeshirikishwa, tukakaa nao tukaona ni lipi lifanyike. Lililotokea hapa sasa ni halmashauri kuona kwamba yenyewe imiliki, itumie nguvu zaidi, itumie nguvu bila kutumia ushirikishwaji wa wananchi. Kilichotokea ni mkurugenzi kuja na polisi, ni kuforce, na wananchi wa Ileje wanapenda amani, hawajazoea kuona bunduki hizi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafukuzwa, waliokuwa na samaki mle wameziacha, waliokuwa wanapika vyakula wameviacha mle, vimeharibika, wanauza mikate imeharibika. Ombi langu sasa kwa mamlaka iliyo juu ya halmashauri na inayoteua viongozi wa halmashauri kama mkurugenzi, ione namna ya kusaidia wananchi wake, kwa sababu sheria tuliyopewa na mikataba tuliyopewa ni ya serikali, lakini bado serikali hiyo inageuka kile ilichokifanya. Kwa hiyo tunaomba mamlaka ya juu, hikimpendeza hata Mheshimiwa Rais akiiona aone, aangalie mikataba tuliyopewa na tunavyonyanyaswa biashara. Siku ya 5 na 6 leo watu watafanya biashara.
Kwa sababu wapo ambao wanauza matenga ya nyanya, wanauza nyanya, kina mama ntilie walipika vyakula vimefungiwa viko ndani, mpaka sasa hivi hakuna vyakula, vimeharibika na watoto wanakosa chakula, wanakosa njaa. Kwa ombi letu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuone wa namna gani ya Mheshimiwa Rais analiona hii malalamiko ya wananchi wa Isongole na Itumba ambao ni wafanyabiashara waliojenga vibanda kwa nguvu zao. Mkurugenzi akatafuta mthamini, lakini leo hii mkurugenzi huyo anakuja kufungia vibanda wakati hawajalipa fidia kwa hao wananchi. Ambao vyombo vyote vya dola ambavyo vina mamlaka na hii waone namna gani wananchi wananyanyasika katika nchi yao ambayo ni nchi ya amani, ni nchi yenye utulivu ambayo inategemea kabisa kwamba Mheshimiwa Rais hapendi migogoro, na ndio maana tumekuwa watulivu. Tangu Ijumaa, waandishi wa habari, hamjasikia lalamiko popote wala hamjasikia mwananchi yote yule akigusa ile kufuli, kwa kuheshimu kwamba waliofunga ni mili ya dola. Baada ya kufunga vibanda si Ijumaa, sisi wenye mmiliki wa vibanda tulikutana Waitumba na Isongole, tukutana na tukaomba tuongee na Mheshimiwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ileje, lakini aligoma.
Kwanza tulivyoona hawajaja miezi miwili, mimi kama mimi niliondoka kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji kulipia. Nilivyofika pale alinijibu kile kitabu wamemnyang'anya, kimeenda halmashauri, nenda kata. Nilienda kata sababu wengine tunaogopa madeni. Nilienda kata nikamkuta mtendaji kata, akasema kitabu kile kimenyang'anywa, nenda halmashauri. Nilifika halmashauri ili nilipe ile hela yao shilingi 7,500. Majibu walionipa ni kwamba wanatengeneza control number, kila mtu atapata control number kwa ajili ya kulipia zile fedha ambazo zilikuwa zinatolewa hazijafika halmashauri. Hapo katikati walikuja wakasema saini huu mkataba. Nilimjibu mtendaji, na sainije huu mkataba alafu ni ndani ya siku 7 na siku 7 hizo zimepita. Akasema baada ya hapo kama unakataa kusaini huu mkataba unapelekwa mahakamani. Nikasema hili jibu kama ndiyo hivyo, nipe karatasi saini hapa kwamba tarehe fulani nimempa huyu mkataba, amekataa kusaini na mimi nitasaini chini. Baada ya hapo aligoma, aliniachia lile karatasi, nikamwambia wewe peleka tu mahakamani, tutakwenda. Ijumaa hiyo mimi sipo, nafika ndoo ziko nje, mchele uko nje, wamefunga mlango mpaka muda huu kila kitu kiko nje, siwezi kuingiza. Lakini wananisaidieje? Huyu mwenyekiti wa halmashauri au mkurugenzi ananisaidieje mimi kupitia hicho ndicho ninacholelea watoto?
Kinachonisikitisha ni kwamba mkurugenzi wa wilaya Ileje ni mwanamke mwenzetu ambaye anajua uchungu. Watu wengi tunalelea watoto kulingana na kutokana na vibanda hivyo. Amekuja kutufungia, na rais wetu ni rais, ni mama ambaye anatamani kuwepo na amani kwa kila sehemu. Kukiwa na migogoro, anashauri viongozi, kaeni na wananchi mnaokaa nao mtatue migogoro. Lakini yeye cha ajabu zaidi anatufungia Vibanda bila kukaa na sisi. Kama aliona kwamba kuna haja ya kubadilisha migogoro, kwa nini asituite sisi wana vibanda tutengeneze mkataba, tukae kati yake na sisi ili tuweze kukubaliana? Badala yake amekuja kufunga maduka vibanda vyetu bila mawasiliano yoyote. Mimi kwa mfano kama nilivyojitambulisha, mimi nimeenda kukopa mkopo kwenye kikoba. Mtoto anatakiwa kwenda chuo jana. Kulikuwa na mkuu wa wilaya aliyeondoka, alikuwa anaitwa Ana nani? Gidalia. Yule mama alikuwa mweupe, naona hata moyo wake ulikuwa mweupe. Alikuwa anakuja vibandani anatuuliza, mnakerwa nini hapa vibandani? Kuna kero gani? Kuna siku moja ametufuata pale sokoni, tukaeleza kwa mfano watu wa sokoni pale Itumba, tukasema kwamba hapa hatuna maji, alafu hatuna dampo la nini la takataka, lakini chini ya uongozi wake imejengwa dampo la takataka. Tulikuwa naona gari la halmashauri linaenda kubeba takataka, lakini wao kama wanavyosema, mimi hata pamoja na utu uzima na mvi zote hizi sijawahi kumfahamu hata sura huyo mkurugenzi.
Zungumza ya kweli kwamba hatuna haki, hatutendewi haki. Mimi bibi, mimi nina kibanda, watoto wanauza, wale wanasema bibi, wametutoa nje. Wamewatoaje? Wali wanauza nje. Mtu ni afya siku hizi haipo. Mkienda kuangalia huko kwenye vibanda hivyo, watoto wanawali nje wanauza. We bibi, sasa unatusaidiaje? Nasema tulia, na mimi mwenyewe wanangu, hizo siku ambazo hamkuuza itabidi niwarudishie kahera kenu. Nitapata wapi? Mama Samia anatupa na mikopo, anatupa na tutauza wapi? Wao kama wanavipenda hivyo vibanda, hii ni wilaya yetu, walikuta tumejenga, wanasema ni ardhi ya halmashauri, watupe fidia zetu, tuondoe. Mkurugenzi huyo angekaa na sisi, sisi tusingebisha, sisi tusingekataa. Nchi hii ni ya kwetu, hatupendi kuwa kama Wakenya wale wanakanyagana saa hizi, Kongo wanakanyagana saa hizi.
Nikaja mara ya pili tena kuja kulipia, nikaona wanasema risiti hazipo, sikulipia. Mwaka uliopita huu wanaodai kodi. Mara ya pili sisi tuliitwa Itumba. Itumba mimi nilihudhuria. Nilienda Itumba, kule Itumba nikawaambia mimi huko nadaiwa shilingi ngapi? Wakaniambia mama unadaiwa. Wakachukua daftari, wakapekua daftari, wakanihesabia miaka hii mitatu. Nikawaambia miaka hiyo mitatu nendeni mkaangalia kwenye kompyuta. Walienda kwenye kompyuta, waliniacha mimi pale. Nilikaa karibu dakika 2 nimekaa pale.
Kilichotufikisha mahali hapa mpaka tuko hapa tumefungiwa vibanda ni kwamba ushirikiano kati ya uongozi wa wilaya, kati ya DC na mkurugenzi haupo. Naweza kusema haupo. Kwa sababu mimi ni mtu mzima. Tumefanya na wakurugenzi wengi sana ambao wamepita katika wilaya yetu ya Ileje. Lakini waliopo hawa hata kusema kwa sura siwafahamu, kwa sababu haijatokea kuja kufika eneo la stendi kuongea na sisi kama wafanyabiashara ambao tunachangia maendeleo ya wilaya. Hawajawahi kufika hata mara moja, wala DC. Naona akipita kwenye magari tu bendera ikipeperuka kwamba bendera ikipeperuka, lakini hawajaja kutuhudumia wananchi kwa namna nyingine. Na nikisema nitaka kukosea kusema tu kwamba pengine ni kwa sababu ya umri mdogo wale waliopo viongozi.
Kwanza mimi ni mama mjane, nina watoto yatima, nina watoto wengi ambao ninalea kupitia kile kibanda. Lakini cha ajabu zaidi tumeona juzi siku ya Ijumaa, mimi nafika, nimetoka nyumbani nafika kibandani, nafungua mlango, nakutana na jeshi la polisi na kundi la watu ni wengi, wananiambia mama funga. Nikawaambia nifunge kwa sababu ipi? Wakasema hujaingia, hujaenda kusaini mkataba bomani. Ni kweli walininyanyasa. Nilisimama kama mnyonge nje, walininyanyasa mno. Maana walivyoona nabaki naingia ndani nawaambia kwamba ngoja nitafute mkataba, wakawa wanaita jeshi la polisi. Walikuwa na mapolisi waliovaa silaha kabisa na bunduki, wakati sisi hatujazoea hivyo vitu. Kwa kweli waliniambia toka, toka.
Nianze kwa kusema Mheshimiwa Rais, sisi tuna imani na wewe. Tuna imani na wewe kwa sababu wewe ndio unayetuongoza, wewe ndio unahakikisha mazingira yote yanakaa sawa, na wewe ndio uliyetuletea viongozi ambao wanasimamia kazi ambazo kimsingi ni za kwako katika wilaya hii ya Ileje. Tunacho kilio mbele yako kwa maana ya kwamba tuna siku ya sita sasa tangu soko la Itumba na stendi ya Itumba na stendi ya Isongole kufungwa vibanda, yani kwa maana ya kwamba sehemu ambazo wafanyabiashara tunauzia vitu vyetu. Viongozi uliotuletea huku wamesababisha adha kwa wafanyabiashara, wamesababisha adha kwa wajasiriamali wako.
Hakuna huduma zinazoendelea, kitu ambacho mimi binafsi naona ni udhaifu mkubwa sana. Wameonyesha kuto kuwajali wananchi, wameonyesha kuto kujali huduma kwa jamii, kwa sababu sisi tunafanya biashara lakini pia tunatoa huduma.
Inaonekana mkurugenzi, nasema mkurugenzi au tuseme uongozi wa wilaya unafanya ubadhirifu wa fedha za wenye vibanda, kwa sababu tuliitwa kwenye ofisi ya kata pale tukaandikiwa madeni. Mimi nimeandikiwa 850,000, lakini kwa bahati nzuri natunza receipt. Kwa nilivyofika pale nikamwambia yule hakimu wa baraza la kata, bwana, mimi na receipt ziko wapi? Nikamwonyesha, akasema wamesema wenye receipt wakuonyeshe uchukue kumbukumbu. Sasa mimi nikamwambia nikupe wewe receipt uchukue kumbukumbu ili utoe mahesabu, kwa sababu inaonekana mimi nadaiwa toka 2021 hadi 23. Ukifanya mahesabu miaka miwili eti 850,000. Alafu na receipt. Nikamwambia na hizi receipt, akasema hizo receipt nani alikukatia? Nikamwambia kwa mimi na mashine ya kutoa receipt. Yaani mkurugenzi hajui watu walikuwa wanakusanya ushuru.
Anaitwa Mohamed Mwala. Mimi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Itumba. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba naangalia wananchi wangu wakiwa wanaishi kwa amani kwa muda wote. Na sababu inayonifanya kwamba niwe hivyo ni kwa sababu kwanza mimi ndo nayemlindia rais kura, lakini pia mimi ndo nayelinda kura za mheshimiwa mbunge, lakini mimi pia nalinda kura zangu, lakini pia mimi nalinda kura za wenye viti wa vitongoji na wa vijiji. Sasa kwa wakati mgumu kama huu unaotokea, hasa kwa mambo kama haya ya vibanda ambayo tuliyafanya kwa mujibu wa taratibu na sheria, kama wananchi mlivyowaona walivyosema hapa, wananchi wameeleza mwanzo nini kilifanyika mpaka sasa. Kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba ni kweli tuliingia mkataba huu na halmashauri kwa ajili ya pande zote mbili, lakini halmashauri ilikuwa imeanza kutoridhika tena, wakitaka kupandisha, na wakawa wanasema wametengeneza mkataba mwingine ambao tukaingie kule. Lakini sababu za msingi kwa nini labda wanatengeneza mkataba mwingine, sisi hatujashirikishwa. Sasa katika kufunga kule hakukuwa na kwamba labda kuwa na taarifa yoyote, hapana. Sasa kulikuwa tu ni kwamba dharura ilikuwa kama dharura tu imetokea, tunakuta tu, mimi nikuta tu yani rundo la watu, polisi, yani wapo wanapita pale. Kuna nini? Naona tu mtu akiitwa anatoka, wanafunga, anasema funga funga, wanafunga. Basi na mimi nikasubiri, na niliposubiri walipofika kwangu nikamwambia kuna nini? Wakaniambia ni masuala yale yale ya vibanda. Yamefanyeje? Wakasema unajua kama tunavyosema sasa tufikie mwafaka, tunaona mwafaka wa kutia mkataba, tunaona hamuji kutia saini kwenye mikataba mingine. Kwa hiyo mmekuja kufunga yeye. Fungeni. Mimi nilikuwa nimesimama nje, wakarudisha milango wenyewe, wakaingiza vyombo vya nje vile wenyewe na wakafunga makufuli yao. Wala mimi hata la kwangu hata moja hali. Ni kweli halmashauri vikao halali ni vikao vya waheshimiwa madiwani. Lakini kwenye baraza la madiwani lililokuwa limepita hili jambo halikuwepo.
Kwa majina naitwa Gwarusako Kapesa, diwani kata hii ya Isongole. Mimi niwe na kama niseme kama ifuatavyo. Unajua hili jambo limetutesa sana kwenye vikao kwa muda mrefu. Yaani katika vikao vyote kwa miaka yote niliyokaa kama diwani, yani nimepata shida mpaka sasa hivi bado linaendelea kuleta shida. Yaani hivi vibanda kama sisi madiwani, hivi vibanda unapokuja uongozi wa juu, yani taarifa ambazo wanapewa wanasema hawa madiwani ndio wanaozuia kwamba tuchukue hivi vibanda. Lakini hivi vibanda sisi tulikuwa ni wafanyabiashara, udiwani huu umetukuta kwenye vibanda. Sasa wanaeleza ni kama kwamba tulipopata udiwani ndio maana tukapata vibanda, yani kwa ajili ya kuzuia serikali isichukue vibanda. Lakini shida ilipoendelea kwa miaka mingi, ninamshukuru mkuu wa wilaya aliyekuwepo Mkude, alipoona jambo hili linaendelea kutusumbua, alikusanya Wataalamu wa mkurugenzi pamoja na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na sisi madiwani wa kata hizi mbili tukaweza kukaa, kata ya Isongole na kata ya Itumba, tulikaa sekondari. Akasema hili jambo ili liweze kuisha lazima muwe na mikataba. Hamwezi mkaenda tu hivi kwa miaka ambayo hamjui hatima yake ni nini.
Tuliwapa notisi tuje kuongea kuhusu mikataba ili tuweze kufanya mabadiliko, wakakataa. Hapa notisi ya siku 30 ina shida kubwa tu. Kama serikali imeona ina shida kubwa, ndio maana ikataka ije izungumze nao, na tukawapa notisi ya siku 30 wakakataa kufanya. Sasa mimi kama mmiliki wa eneo lazima nichukue hatua. Shida nyingi tu, kwa sababu ukiona mkataba wenyewe utajua kwamba una shida. Sisi tumepitia na wanasheria na maelekezo ya vikao vya baraza, nimeona ina shida kwa sababu baraza pia liliazimia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi natekeleza maelekezo ya baraza. Kama unataka ushahidi, mtafuta mwenyekiti wa halmashauri atakwambia kama kilizungumzwa wapi, lakini maelekezo ya kikao na maelekezo pia ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali alikagua, ameona hawalipi na mikataba ina matatizo, na ndio maana tukawapa notisi. Yaani tumefunga sio bila notisi, tumetoa notisi ndio maana tumefunga kwa sababu muda notisi, yaani tuliwapa notisi walikataa kupokea. Sasa kama mmiliki, kama na mimi ambaye nasimamia utaratibu, lazima nichukue hatua ili sasa waende mahakamani tukazungumze. Wamesema enda mahakamani, sisi tunasubiri twende mahakamani, hamna mazungumzo mengine tena baadaye.
Hilo ni sahihi. Mkataba wa awali ule ni mkataba ambao ulionekana na mapungufu mengi sana, ambao ilikuwa ule usitishwe na uliletwa utaratibu kwenye vikao, tukalizia, wakasema uandaliwe mkataba mpya, tukaandaa mkataba mpya kupitia mwanasheria, tukaunda timu ya kwenda kukutana na wafanyabiashara ili kuwapa elimu ya kuondoka kwenye mkataba ambao unakosa sifa, ulikosa sifa mpaka vigezo hata vya kitaifa. So, mkutano wa kwanza ndio ulionekana kama ulifanikiwa, lakini tulipoendelea mikutano wa pili na watatu ikaonekana umeanza uchochezi wa kusema tusikubaliane na tusikubali kukutana nao ili tuendelee kuto kuingia kwenye mkataba mpya.